Ndugu zangu katika Kristo, siku hii ya leo ni siku ya furaha tunapomshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na hawa mapadri watano ambao wanafanya jubilei ya miaka 25 ya upadri. Na katika siku hii ambayo ni ya furaha, pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa Rozari. Bikira Maria ni mama yetu. Bikira Maria nasema ni mama wa mapadri. Kumbe matukio haya mawili yanauana vizuri. Tunapomkumbuka Bikira Maria mama wa Rozari na jubilei ya mapadri, basi vinaendana vizuri kabisa. Na kila mmoja anamwomba Mama Maria katika mengi, na ni vizuri tukawa na mazoea ya kusali rozari, yaani mtu kujitahidi kila siku kusali rozari. Usisubiri si mwezi wa 5 au si mwezi wa 10 ndio usali rozari. Na hasa kwa mapadri, kuwa karibu na Bikira Maria ni muhimu sana. Yeye ni mama yetu. Pale msalabani Kristo alimwambia Yohane, tazama mama yako. Na hivyo basi wote na hasa mapadri ambao kwa namna ya pekee wanalitumikia kanisa, kuwa na mazoea ya kumwomba Mama Maria akuombee ili utume wako upate kufanikiwa. Na asiyekuwa karibu na Bikira Maria, hasa kwa padri ambaye hamweki Bikira Maria kwa karibu au kumtazama kwa namna ya pekee, tutakuwa na dosari kubwa, kwa sababu yule mama au huyu mama ndiye mwombezi wako mkuu kama kuhani. Na hivyo tuwe na mazoea ya kuwa naye. Na silaha nzuri ni rozari. Kati ya vitu ambavyo unakuwa navyo masaa 24 ni rozari. Kuwa nayo hata katika mfuko wako, ndio silaha yako kumwomba Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mwaka 1571 kulikuwepo na vita huko katika bahari ya Adriatic, eneo la Lepanto, vita kati ya Wakristo na maadui wa Wakristo. Na inasemekana kwamba vita ile Wakristo waliishinda baada ya kusali rozari kumwomba Bikira Maria. Vita ile Wakristo walishinda kwa sababu ya maombezi ya Bikira Maria. Wakristo walisali sana rozari. Na Baba Mtakatifu Pio wa tano ndio akaweka sasa tarehe 7 mwezi wa 10 iwe ni kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa rozari. Na mwezi huu wa 10 huwa tunasali rozari. Basi ndugu zangu, tusiache kumwomba Mama Maria, na hasa tunapojikuta katika mahangaiko makubwa, katika changamoto kubwa za maisha. Chukua rozari yako, sali kama hao Wakristo wa enzi hizo ambao waliamua kusali rozari kumwomba Bikira Maria na wakashinda katika magumu waliokuwa nayo, yani katika ile vita. Ndugu zangu wapendwa, Katika tukio la leo la jubilei ya hawa mapadri watano kama mnavyoona hapa mbele yetu, somo la pili kutoka barua kwa Waebrania sura ya 5 inasema kuhani ni yule ambaye anatwaliwa kati ya watu na kwa ajili ya watu kwa mambo yanayomhusu Mungu, kutoka katika kikundi cha watu na kwa ajili ya hichi kikundi cha watu katika mambo yote yanayomhusu Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya kuhani. Na hivyo mtu anapewa daraja ili apate kufanya mambo hayo, kwamba ashughulikie yale mambo ambayo mambo ya binadamu ambayo yanahusu uhusiano wake na muumba wake, kazi yake. Mambo ya kijamii haya ni ya baadaye, lakini kimsingi mambo yanayohusu mahusiano kati ya mtu na muumba wake. Na haya mambo ambayo yanahusu mahusiano ya binadamu na muumba wake ambayo yanafanywa na makasisi yanajitokeza sana sana katika neno la Mungu, kuwahubiria watu neno la Mungu, na pia katika maadhimisho ya sakramenti mbalimbali. Maadhimisho ya sakramenti mbalimbali. Neno la Mungu na maadhimisho ya sakramenti mbalimbali yanaonyesha ule uhusiano wa mwanadamu na muumba wake. Ni mambo ambayo yanahusu hasa roho za watu kuliko mambo ya kidunia. Kwa hiyo hawa wana jubilei kwa miaka 25 wamekuwa wakifanya mambo hayo, kuhubiri neno la Mungu na kuwapatia watu sakramenti. Katika miaka 25 kila mmoja wao kwa kweli atakuwa amebatiza watoto wengi tu, kuwafanya watoto au watu kuwa wana wa kanisa kwa miaka 25. Fikiria kila mwaka ubatizo, na pengine sehemu nyingine unaweza kukuta mtu amebatiza mara mbili au mara tatu. Sasa kwa miaka 25 watakuwa wamebatiza watoto wengi na kulipatia kanisa wana. Pia katika kipindi cha miaka 25 watakuwa wamewaongoza watoto kupata komunio ya kwanza, kupata kipaimara kwa miaka 25. Komunio ya kwanza na kipaimara. Pia kwa miaka 25 wamewapatanisha watu kwa njia ya sakramenti ya upatanisho. Fikiria miaka 25 ni waamini wangapi ambao wameungama kwa hao watu au mapadri. Padri akipiga mahesabu tangu alipowekewa mikono na leo hii anapofanya jubilei ya miaka 25, watu ambao ameungamisha kwa miaka 25 bila shaka ni maelfu. Ni wengi tu, ni wengi. Ni kazi kubwa ambayo waliofanya. Pia katika kipindi cha miaka 25 wametoa sakramenti ya mpako wa wagonjwa kwa waamini ambao walikuwa wagonjwa. Na sakramenti hii inamsindikiza mgonjwa hasa siku za mwisho, akubali apokee yale magumu anayopata kutokana na ugonjwa wake na kujikabidhi kwa Mwenyezi hizo siku za mwisho au masaa ya mwisho. Kazi ambayo imefanya kwa kipindi hicho. Pia kwa miaka 25 watakuwa wameshuhudia ndoa nyingi tu za waamini, wale ambao wameingia ndoa ya sakramenti. Wako wengine ambao pengine walikuwa wameanza, yani waamini ambao walikuwa wameanza maisha ya ndoa bila sakramenti, kwa Hiyo ilikuwa ni maisha ambayo hayampendezi Mungu, na hawa wakajitahidi kuwashauri na kuwasihi wafunge ndoa ili waishi maisha ambayo yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo kwa miaka 25 wameshuhudia ndoa nyingi. Kwa miaka 25 wamefanya maisha ya familia, maana familia ni baba, mama na watoto, yawepo katika kanisa, pamoja na mambo mengine, na hasa kuhubiri neno la Mungu kila wakati. Wakati wa ibada ya misa na hasa siku za Jumapili wamehubiri neno la Mungu kwa watu. Pia wamesaidia wakatekumeni, watu ambao walikuwa hawajabatizwa wakapata mafundisho na baadaye wakabatizwa na kuwa Wakristo. Kumbe ni kazi kubwa ambayo waliofanya, ni kazi kubwa ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume huu ambao wameufanya kwa miaka hiyo 25. Wamefanya kile ambacho kimesemwa katika somo la pili kama tulivyosikia kwamba kuhani anatoka katika kundi la watu kwa ajili ya hao watu, kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu, kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu. Sasa akitokea kuhani yule ambaye amewekewa mikono akajihusisha zaidi, akachukua muda wake mwingi kabisa kabisa, labda kuanzisha timu ya mpira wa miguu, timu ya mpira wa miguu, na kila wakati muda wote yupo na hawa na hii timu akiwafundisha au akiwasimamia, na timu inaenda sehemu mbalimbali huko kucheza mpira na kadhalika, anaandamana nao kwenda huko na kadhalika. Kwa hiyo muda mwingi yupo na timu yake, hii timu ya mpira. Ofisini hayupo, hata katika shughuli nyingine za kichungaji hayupo, ni katika swala kama hilo la timu. Basi tutajiuliza, hivi huyu kifungu hichi cha barua kwa Ibrania hajawahi kukisikia kabisa kabisa? Maana kuhani kwa mambo yanayomhusu Mungu, timu ya mpira inamhusu uhusiano wa mtu na Mungu moja kwa moja. Mbona mtu mwingine anaweza kafanya kazi hiyo na sio kuhani? Haya, mwingine anaweza akachukua muda wake kuanzisha labda bendi, kuna hili kama brass band, vitu namna hiyo, kuanzisha brass band na kuwa nayo, waenda kucheza kwenye harusi huko wapi, sherehe mbalimbali, na yeye anaandamana na hii brass band huko na kadhalika na kadhalika, wanapata hela na nini na vitu namna hiyo. Basi kuna kitu cha namna hiyo, brass band. Sasa je, hiyo ni inahusu moja kwa moja uhusiano wa mtu na muumba wake? Pale kuna maslahi ya kiroho yanayoonekana moja kwa moja. Je, kifungu hicho kwa barua kwa Ibrania kimempita wapi huyu mtu? Au mwingine anaweza akaanzisha kitu kama bar hivi, basi na restaurant na kadhalika, alafu unakuwa manager, unakuwa manager wa hii restaurant yako au hii bar. Kwa hiyo muda mwingi ukute huyu padri ana ofisi yake kwenye hii bar, kwenye hii restaurant au bar. Muda wote yuko pale, anashusha mahesabu, mapato na matumizi, hasara na faida na kadhalika, vitu namna hiyo. Yuko pale kama manager wa huo mradi. Kwa hiyo muda wote yuko pale. Tutajiuliza hiki kifungu, je, alikielewa?
Maana kazi hiyo mbona hata mtu mwingine anaifanya. Lakini kazi za kikuhani, mambo yanayohusu sakramenti, hakuna mtu mwingine anaweza kafanya. Ni huyu tu aliyewekewa mikono na kupakwa mafuta matakatifu, ni yeye tu anaweza kafanya, si mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kifungu hiki cha barua hii kwa Waebrania kinatusaidia sana, au kinatupa maana ya kuhani. Anatoka katika kundi la watu awahudumie watu katika mambo yanayohusu mahusiano yao na muumba wao. Kwa hiyo hao mapadri miaka 25 wamekuwa wakifanya hayo mambo, kuwahudumia watu kiroho ili watu wafike mbinguni. Ndugu zangu, pia katika utume huo ambao wamefanya kwa miaka 25, si kwamba mambo yalikuwa ni mteremko tu. Changamoto zipo katika utume, changamoto hazikosekani, ziko nyingi nyingi tu. Katika utume unaweza kukutana ukapata magonjwa ambayo kabla ya hapo hukuwa nayo, lakini kwa sababu ya utume, kwa sababu ya kutumia muda wako mwingi na kujisahau, ukajikuta kwamba na magonjwa yanakunyemelea. Ni changamoto ambazo zipo unaweza kukutana nazo katika utume. Pia katika utume unaweza katoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine, mambo ni tofauti na mwanzoni. Pengine usipokeleke kule kama ulikokuwa mwanzoni, lakini bado unapaswa kufanya nini? Kufanya kazi ya Bwana. Hizi ni changamoto ambazo zipo katika utume. Pia katika utume, kuhani au padri hajipangii kwamba aende huko au abaki pale alipo, huwa anapangiwa na viongozi wake. Kwa hiyo unaweza kujikuta unafanya utume mahali ambapo ni pazuri kabisa, mahali pazuri, mahitaji yako yote unayapata, na inafika mahali ambapo sasa ikaonekana ni vyema pia ukafanya utume sehemu nyingine, fanya sehemu nyingine. Na hiyo sehemu ya pili unayeenda unakuta mambo ni tofauti na ulikotokea, lakini unayapokea. Ulipokuwepo sehemu ya mwanzoni, mahitaji yako yote ulikuwa unayapata. Naenda sehemu nyingine ambapo mahitaji ni ya shida kutokana na uwezo wa kiuchumi. Ulikokuwepo mwanzoni pengine kifungua kinywa unapata breakfast yako nzuri tu hapo. Sasa unaenda sehemu nyingine, mambo tofauti. Breakfast badala ya mkate na siagi, basi unakuta chai ya rangi pamoja labda na mapera ndio kitafunio. Basi vitu vya namna hii. Kwa hiyo vyote hivi unavipokea, vyote hivi unavipokea kwa sababu hujipangii. Unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine, kule na kule, na changamoto unakutana nazo nyingi tu. Kwa hiyo kuhani vyote hivyo anavibeba na anazikubali, maana ni sehemu, anakubali kama sehemu ya utume wake, kwamba hata Kristo mwenyewe mbona alipata sana upinzani, alipingwa sana, pata upinzani mkali tu, lakini alivumilia yote, alivumilia yote. Na sisi makuhani, changamoto ambazo tunakutana nazo hatuna budi kuvumilia kama Kristo alivyovumilia yote. Na tunaambiwa kwamba katika Injili Kristo amesema ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema anawajua kondoo wake na kondoo anamjua, na mchungaji mwema ni yule ambaye yupo tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya wale kondoo. Aliyewekewa mikono, aliyepakwa mafuta matakatifu, basi yuko tayari kulitumikia kanisa hata kama inamgharimu nini, inagharimu uhai wake. Kristo alimwaga damu yake, alikuwa mchungaji mwema, wala hakukwepa mateso ambayo yalikuwa yanamjia. Aliyakubali mpaka dakika ya mwisho, maana yeye ni mchungaji mwema. Mtu ambaye si mchungaji mwema atakwepa matatizo. Mchungaji ambaye kondoo si wake, basi akiona hatari anakimbia, anawacha wale kondoo wavamiwe. Lakini yule ambaye ni mwema anapambana na huyu adui ambaye anataka kufanya nini? Anataka kuangamiza kondoo wake. Kwa hiyo kuhani awe tayari kila wakati, ndugu zangu wapendwa, kila wakati kuwalinda na kulinda lile kundi alilokabidhiwa, asiliache likavamiwa na mbwa mwitu au na mambo mengine. Alijaribu kulilinda hata kama atatoa maisha yake. Ndugu zangu wapendwa, na hasa nini wanajubilei, katika somo la kwanza tumesikia kuhusu kwamba atatupelekea malaika akulinde unakokwenda, kama utayasikia maneno yangu na kuyatenda. Fanya miaka 25 ya upadre na bado mna nguvu, unasonga mbele. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba kama mkisikiliza maneno yangu na kuyatenda, basi nitawapelekea malaika wangu awalinde. Na hivyo basi ninawaomba wapadre ambao mnafanya jubilei, muyasikilize maneno ya Mungu, muyatende. Na mkifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakupatia ulinzi wake. Hao malaika wake watakulinda na hutakutana na hutashindwa. Basi mumombe Mungu awe pamoja nanyi katika kutekeleza mapenzi yake, ili awapatie tena miaka mingine 25 huko baadaye, na atawapatia kama maneno yake mnayasikiliza na kuyazingatia. Ndugu zangu wapendwa, ninyi ambao mnafanya jubilei, ukijaribu kuangalia souvenir ya wakati ule ambapo ulipata upadirisho na ukiangalia sasa hivi, pengine unaweza kujiona kwamba umetumika na tena umetumika vizuri. Ukiangalia wakati ule na sasa hivi utaweza kuona tofauti, kwamba umefanya kazi ya Bwana kuwatumikia watu, lakini wakati huo huo kwa kweli umetumika. Basi muendelee kukubali kutumika kwa ajili ya watu, usijibakize. Fanya kazi ya Mungu mpaka mwisho bila kujibakiza. Tumuombe mama yetu Bikira Maria, mama tunasema mama wa padre, awaombee hawa na jubilei waendelee kusonga mbele katika utume wao, na mahangaiko ambayo wameyapata katika kipindi kilichopita, basi Mwenyezi Mungu awaepushe na mahangaiko na hasa changamoto nzito nzito. Mwenyezi Mungu awaepushe ili waweze siku moja tena wakafika hapa mbele wakatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwamba wanatimiza miaka 50 ya ukuhani. Tuwaombe pia wale ambao wanakuja nyuma yao, ambao na wenyewe wana hamu kwamba siku moja waadhimishe miaka 25 ya upadre. Tuwaombe ili wafanye utume wao vizuri na siku moja pia tuwashangilie.
Muombe Mungu hasa ambao watafuata mwaka kesho, basi waendelee kufanya utume wao vizuri. Mwaka kesho tuwashangilie kama tunavyowashangilia hawa. Na mwisho kabisa, ndugu zangu wapendwa, waamini wote, watawa, walei na kadhalika, tusiache kuwaombea makuhani ambao kazi yao ni nzito. Tusiache kuwaombea, tuwaombee Mwenyezi Mungu awaepushe na maadui. Maadui wapo aina mbalimbali, wapo. Njia za muovu ni nyingi nyingi sana. Tuwaombee waepushwe na hizo balaa, ili kazi yao waifanye kiaminifu. Tuwaombee wawatumikie watu bila kukata tamaa. Mahangaiko, changamoto wanazokutana nao zisiwakatishe tamaa, maana wapo wengine ambao waliwekewa mikono, walipakwa mafuta, baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, wanaondoka, wanaacha utume, wanarudi uraiani huko, wanaanza maisha mengine. Wapo wa namna hiyo. Na hivyo ndugu waamini, hatuna budi kuwaombea mapadri wetu wabaki waaminifu katika utume wao, wasije wakata tamaa. Changamoto zisiwafanye wakate tamaa, bali wadumu katika utume wao mpaka mwisho, ili kusudi mwishoni kabisa baada ya maisha haya waambie kwamba mmekuwa waaminifu katika mambo makubwa na madogo, karibuni katika ufalme wangu. Tumsifu Yesu Kristo.